Kwa sababu watoto wangu wanasoma sasa hivi ni wakubwa, wanaingia kwenye mitandao wanasoma, wakisoma wanaumia, wakija wananiangalia, wanatamani kama dunia yani waniweke angani, afu ile dunia nione mateso niliyopitia, yani nione kila mtu anyamaze kuongea vibaya, lakini hawawezi, hawawezi. Hali ngumu unapitia.
Pole sana, siku 7 mpaka 8 mpaka leo. Na vipi, tayari ushafanya taratibu kuangalia uwezekano kukutana na madaktari bingwa kama ambako pia umeshauriwa ili kupata uangalizi ama matibabu zaidi?
Mimi kama niliweza kufika Muhimbili na nikapata daktari ambaye niliongea naye na akanieleza situation yote au vitu vyote ambavyo vitanitokea, na akaniandikia dawa za kutumia kwa mwaka mzima, kwa maana yeye aliona labda zile zinaweza kusaidia. Lakini kwa bahati mbaya sikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Umeelewa? Alafu sasa hivi tunayemuongelea huyo dokta sijui yuko wapi, kwa sababu nilifika hospitali pale nikamuulizia, wakasema kuna madaktari wamehamia Dodoma. Kwa hiyo inawezekana na yeye ni mmoja wapo amehamia kule. Kwa hiyo sikupata yani yale mawasiliano yake tena, sikupata chochote ili nijue pengine zile dawa ni za aina gani ambazo naweza nikazitumia. Kwa hiyo binafsi sio kwamba sikwenda kwa madaktari, nimeenda kwa baadhi ya madaktari ambao ni mabingwa, umenielewa? Lakini nikiwaeleza situation ile kwamba mimi lakini nilikunywa sumu, kwa hiyo wanakuambia tutataka tupige skani, tufanye ultrasound, tupige skani ya kichwa ili tuone hiyo sumu imeweka athari gani. Lakini ndo mwisho wa siku naambiwa tuko na utumbo kuna weusi fulani ambao huu inabidi lazima mtu kwa hapa lazima upasuliwe, unaelewa? Lakini hatujui kwa India watafanya kitu gani ili kuweza kukusaidia. Kwa hiyo mimi nikamwambia sawa basi, kabla hajaanza kunipa makorokoro mengi na mambo yasieleweka, wacha niombe safari ya India. Kwa hiyo ni kweli nikawasiliana na dokta wangu. Nilipowasiliana naye, hiyo ni mwaka jana mwezi wa 10. Akaniambia vipimo vyote ukinitumia hata 20 mimi nitaangalia na nitasapoti, kama kuna dawa yoyote unapewa utumie, lakini kwangu mimi hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni wewe kufika huku. Maona, kwa sababu wewe uliondoka huku, si kuwa uliondoka mzima. Uliondoka kuna baadhi ya mambo tu yalikaa sawa, lakini bado haukuwa kwenye situation nzuri. Hiyo 2018 hiyo. Umeona, alafu uliambiwa urudi ukakaa moja kwa moja hujarudi mpaka leo. Basi naomba jitahidi ufanyeje huu mwezi, yaani huu mwezi wa 10 hata mwishoni uje. Nikamwambia sawa, hamna shida. Sisi sikutaka kumwambia kama nani mimi napitia mambo magumu kusema kuipata hiyo hela ambayo mimi natakiwa niende hospitali, sijui naipataje, kwa sababu nilifika hatua nikatoa mpaka nyumba yangu nikaweka mkopo benki kwa kama milioni 5 hivi, lakini zile hela zote zilishia kununua dawa, kufuata diet ya chakula, na bado ile hali ilikuwa haina mabadiliko mpaka hela zimekuja zimeisha. Kwa hiyo nikawa najitahidi kurudishia baadhi ya pesa, lakini mwisho wa siku nikajikuta deni langu linakuwa kubwa, na benki wakafikia suluhisho la kufanyaje, la kuuza nyumba kwa lile deni. Nilijaribu sana kuongea na watu kwa muda wa miezi 3 natafuta msaada, lakini bahati nzuri kuna mtu ambaye ana dini yake na ni mtu anayesaidia. Nikikwambia simjui mimi mpaka leo, sijui nani ambaye alinisaidia kukomboa hii nyumba. Baada ya kusikia ile malalamiko yangu kwa familia yangu, maanake nilikuwa nadili sana na mjomba wangu ambaye yeye ndo alikuwa ananisikiliza, anatafuta watu, anawaambia watu ili waweze kunisaidia, kwa sababu kwa sababu mjomba mimi naumwa.
Yaani mwenyewe tu hapa nilipo siwezi kujihudumia. Vipi kama nitatoka hapa saa hizi niende kukaa kwa ndugu? Bora niko nyumbani, najua kama hatukula sisi na watoto wangu, hiyo ni siri yetu. Kama hatuko kwenye maisha mazuri ni siri yetu, lakini najiona niko kwangu, sina wasiwasi. Lakini kwa mtu itakuwa changamoto, sababu wakati mwingine silali. Kuna wakati utazidiwa usiku wa manane, saa 9, saa 10, yaani watoto wote wanaamka kama wamelala, watoto wote na wote wanakuwa kwenye attention. Sasa ile inakuwaga mbaya, kwa najisikia vibaya kusema kweli, najisikia vibaya sana.
Pole.
Alafu niende tena nikubali nyumba yangu iuzwe niende nikae kwa mtu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Na maana kwamba mimi namaliza, ndio kitu cha mwisho nilichokuwa nacho, nakubali kumaliza chochote. Basi nikaomba familia, nikaomba jamani, naombeni nisaidieni, kama hamna mtu basi ni bora hii nyumba nimpe huyo mtu, lakini nilipe nini benki la deni, alafu yeye mimi nitamalizana naye kidogo kidogo. Basi nimeongea sana hayo, karibu miezi mitatu nimelia sana. Yaani najiona kitu kilichobakia ni hiki tu kwenye maisha yangu, na cha pili ni watoto wangu. Watoto wangu ndio watu niliobakia nao, ambao najua hii ni mali yangu. Alafu nimebaki na nyumba tu ambao najua hii ni mali yangu. Yaani nikiingia humu ndani sitaki hata kutoka nje, sitaki kabisa. Kwa sababu hata mazingira ya nyumbani kwangu naona sijazoea, yaani sijazoea kuishi hivi, lakini yote inatokana na kuumwa. Kuumwa kunasababisha hela zote zinaishia hospitali, kwa unajikuta sina uwezo wa kufanya chochote kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kuwa wazi kwa Watanzania, kwa sababu baadhi ya waandishi waliniambia usikae kimya.
Sawa sawa.
Nilikuwa naongea nao kwenye mitandao huko, wananitumia message sana, tunaomba tuongee, tuje tukufanyie interview. Naambia ya nini? Tuseme vile unavyoumwa, tuongelee kuhusu deni lako unadai ili wakusaidie, kwa sababu ukipata pesa itakusaidia vitu vingi. Hata hospitali utakuwa unaenda mwenyewe, unaona. Nikamwambia sitaki, sitaki, nimetukanwa sana. Akaja mpaka Imelda hivyo hivyo nilimkatalia, nikamwambia hapana, mimi sitaki. Akaja mpaka hapa nyumbani akanikuta mimi sipo, nimeondoka. Umeona? Lakini nilijua kama nakuja. Nimeondoka kwa sababu nilikuwa sitaki, yani sitaki kufanya ile interview, kwa sababu watoto wangu wanasoma sasa hivi ni wakubwa, wanaingia kwenye mitandao wanasoma, wakisoma wanaumia, wakija wananiangalia, wanatamani kama dunia yani waniweke angani, alafu ile dunia nione mateso niliyopitia, yani nione kila mtu anyamaze kuongea vibaya, lakini hawawezi, hawawezi.
Sawa, pole sana Wastara, lakini pia kwa kiasi ambacho kinatakiwa ili upate matibabu yako ni sawa na shilingi ngapi kwa pesa ya Tanzania, na ni deni gani ambalo unadai, kiasi ambacho pia unakidai kwa watu ambao umewazungumzia?
Deni ya nini kiasi kinachotakiwa hospitali kwa daktari alivyoniambia, nafikiri nilikitaja sijakizingatia, ni dola 22,000. Kwa Tanzania inaweza kufika kama dola milioni 59, kitu kama hivyo, 59 sijui 53, iko hivyo yani, iko kwenye wastani huo hiyo pesa ya, na hiyo ni pesa ambayo naenda nayo hospitali, sio pesa ambayo nitalipia nauli mpaka kufika pale au kuondoka na mtu ambaye atanisaidia nikamlipia nauli.
Kwa Tanzania ni pesa ngapi?
Hapana, yaani kwamba nauli nitafute hela nyingine, lakini hiyo niiweke kwa ajili ya matibabu tu. Ndio hiyo dola 22,000 ambayo ni sana 59,000,
Milioni 59.
milioni 59.
Na kiasi ambacho unadai hawa Wachina ni shilingi ngapi?
Mimi mwenyewe nilikuwa najisemea tu kwamba mimi nalipwa bilioni 2, yani mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio.
Lakini katika kuhangaika kwa wale wanasheria ambao wakubwa walikuwa wanataka hela nyingi ndio wasimamie kesi yangu, walichukua ile nini mkataba, wakasoma, wakaona hii ni biashara ambayo ulitakiwa ufanye miaka 2, mkataba hujasitisha wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hapa tunahesabu kila simu ulikuwa unaingiza shilingi ngapi. Mimi nikawa namwambia na simu nilikuwa naingiza 35,000 ambao ndo asilimia, wao waliniambia kila 10% ya simu ni ya kwangu, lakini sasa nimetangaza simu karibu 6.
Mm.
Kwa hiyo tukapiga hesabu kwamba simu fulani nachukua 50,000, simu aina fulani nachukua 30,000, simu aina fulani nachukua 3,500.
Mm.
Yule mwanasheria akazipiga hesabu zote, alivyozipiga alisimama kwenye kiti, mbona hela nyingi sana? Nikamuuliza shilingi ngapi? Akaniambia wewe unadai bilioni 9.2.
Mm.
Hii ndio hela yako unaotakiwa upewe kwa mahesabu na kwa mujibu wa simu ulizotangaza na mkataba ambao wameuandika.
Mm.
Nikamwambia basi dokta, unaonaje? Yaani mwanasheria, unaonaje mimi nikakupa kama watatoa hizo, nikakupa hata bilioni 2, bilioni 3, ufuatilie hii kesi, usinichaji kitu chochote. Umeona? Ananiambia hiyo haiwezekani Wastara, mimi utanigaia ukitaka mwenyewe, lakini hapa lazima ulipie.
Mm.
Umeona? Lazima ulipie kila kitu. Basi mimi nikashindwa kufuatilia, nikawa nafuatilia kesi ya mdogo wangu ambaye yupo Kenya, ni kesi ya Airtel.
Mm.
Unaona, tunadai Airtel na yeye wamemtumia karibu miaka 2, lakini mwisho wa siku nao walifanya kama wajinga. Kesi ya kulipwa karibu milioni 200, wanasema wanatoa milioni 15, ambayo kiukweli kabisa ni wizi, wanatuibia na wanatuonea, kwa sababu ndugu yangu hana uwezo wa kufuatilia.
Mm.
Mimi ndo nimejitoa kufuatilia, kuwatafuta wanasheria, lakini matokeo yake sasa yani tunafanywa kama huyu mtu alipita kama bahati mbaya, sio kwamba alipigwa picha maalum na watu wakawa wanaitumia kila siku.
Mm.
Yaani walimpiga picha bila kujijua, wakaweka kwenye mabango yao ya Airtel. Baada ya kuona akafuatilia, akaonekana ni mnyonge tu, hawezi kufanya chochote, wakawa wanamkataa yani mpaka Airtel hapa Tanzania ambayo iko Zanzibar imefika, kaenda wakamkataa. Nikamwambia basi hamna shida, mimi ninachukua picha hizi na ama nchi naenda huko huko, kwa sababu hiyo Airtel ni Airtel ya Kenya, sio ya hapa Tanzania.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo matumaini yangu mpaka napambana na ile kesi kwamba hawa wakilipa hela nyingi, umeona, na mimi nakuwa ninaweza kupata pesa ya kwenda hospitali kwa mujibu tulivyokubaliana na mdogo wangu.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku walivyokuja kusema nalipa milioni 15, nikakata tamaa. Lakini yote hii
Mm.
naumwa, sina hela, siwezi kuinuka mwenyewe.
Ndio.
Nikaenda huko Kenya, nikaona situation ninayopitia, ili angalau nipambanie hela kwa ajili ya kwenda hospitali.
Mm.
Kwa hiyo hali yangu inanifunga, hali ya kutokuwa na pesa na hali pia ya afya ambayo unaweza kujikuta umepanda kwenye basi huko unazima huko huko kwenye basi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo yani siwezi mimi kwenda sehemu yoyote bila mtu.
Mhm. Mm.
Siwezi tena, naenda na mtu ambaye ananijua kabisa kwamba huyu akizimia tutakuwa tumsaidieje.
Mm.
Umeona? Huyu akibanwa na tumbo tunatakiwa tufanyeje. Kwa hiyo sasa sio maradhi haya ya kuyaacha mwilini, sababu yananibadilisha kwanza, yananibadilisha kila siku.
Mm.
Leo unaweza kuniona nimevimba mwili mzima, yaani nimenenepa, nimevimba uso. Ukikaa wiki ukija unanikuta mtu mwingine tena, yani uso wangu haueleweki, anatoka madoadoa ya ajabu, yani vitu ambavyo katika maisha yangu sijawahi kuwa na uso wa namna hiyo.
Mm. Sawa sawa.
Yaani uso wangu mashallah ulikuwa hauguswi hata na nzi, yani hakuna doa lolote.
Mm.
Lakini sasa hivi imekuwa ni mabadiliko tu, yanazaa yanazaliana tu mavitu ambayo hata kuyaondoa huwezi, yani kwa sababu ni lazima utibiwe umalize tatizo lilioko ndani ya mwili ndio vitu vingine viweze kuachia.
Mm.
Kwa hiyo ni kwangu mimi ni muhimu, vyote muhimu kulipwa deni, kusaidiwa, ya sababu sitaki haya maisha ya kuomba msaada kila siku.
Pole.
Asante.
Na kwa upande wa ndugu, labda tayari wameshaanza kuonesha sapoti yote, ama kuna wadau pia wameanza kuonesha sapoti ili kuweza kufikia japo hata kidogo ipatikane pesa kwa ajili ya matibabu yako?
Ya, kuna watu wanatuma, lakini yani mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna milioni 1 tu kwenye simu yangu, kusema kweli, toka Imelda alivyokuja hapa. Kwa hiyo bado nina safari ndefu sana ya kuweza kulimaliza hili tatizo. Ya, bado nina safari ndefu sana na ninapigiwa sana simu na wachungaji, waganga wa kienyeji, mashehe, yani hao watu ndio wanaopiga sana simu yangu kuliko ambao wanachangia. Kwa hiyo yani kutwa nzima naongea hivyo, wachungaji wananiombea, yani mashehe wananiombea, lakini kikubwa sikatai dua, sikatai kuombewa, ila kikubwa ambacho nakihitaji ni kulifikisha hili tatizo mwisho, kwa sababu sina tatizo moja.
Ndio.
Ingekuwa na tatizo moja basi ningeingia hata huko waganga wa kienyeji wakanitafutia dawa za mitishamba. Lakini kuna vingine vilivyopo hawawezi kutibu waganga wa kienyeji. Yaani ni lazima ufike hospitali umalize tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana binafsi nahitaji msaada. Yaani bado sijapata mwanga kusema kweli.
Ndio.
Sijapigiwa simu na yoyote yule.
Ndio.
Sio kiongozi, sio wasanii wenzangu, sio mashirika, umeona hivyo. Na mtu kama anataka kukutafutia msaada labda kwa mashirika, kwa nani, anakuja mtu mwingine tu, labda rafiki yako wa zamani, umeona, yani mtu mwingine ndio anaweza kujitokea kusimamia ili ambaye pengine aliwahi kuwa na mimi na akaona mateso ambayo napitia. Kwa hiyo baadhi ya ndugu bado nahisi kwamba wanajichanga, and then wao watakuja kujitolea, huwa wanafanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sina wasiwasi nao, najua tu watakuja watachanga cha kwao. Yeah.
Sawa, zungumza basi na wananchi wanaokutazama hivi sasa, wadau pia, ili waweze kujua Wastara anahitaji kitu gani hasa.
Mimi kitu kikubwa kwanza, cha kwanza kabisa nahitaji sauti za Watanzania ziongee ili jaribu kulipushi deni lifike mwisho. Nimeshakuwa muda mrefu sana. Yaani waongee na wananchi, waongee na Mheshimiwa Rais ambaye mimi ndiye niliyemuomba, nimetuma posti kwa ajili yake tu. Nilimuomba yeye anisaidie kwa vyovyote vile, kwa sababu kama mimi mwenyewe nimeshindwa sehemu nyingi, basi yeye ndo mwenye hii nchi yake. Yeye ndo anajua kwamba nikifanya hivi nitakuwa nimemsaidia Wastara, nikifanya vile nitakuwa nimemsaidia huyu mtu. Kwa hiyo ili aweze kufanyaje, aweze kupata haki yake anayoitaka. Maona, kwa hiyo wananchi pia wakiongea wakapata sauti wakaliongelea hili deni, basi moja kwa moja naweza kusaidiwa.
Ndio.
Ya, na ninatamani sana hilo hele kwa sababu sitaki kuomba jamani. Sipendi kuomba msaada, sio kwa Watanzania, kwa mtu yoyote sipendi kabisa, sababu najiona kabisa ninashuka mpaka ninafika kufanana na mchanga. Umeona? Lakini ndio hivyo, huwezi kujua hata zitafuatiliwa lini, zitapatikana lini, wakati huku mimi naendelea kuteseka. Kwa hiyo kwa upande wangu kwa Watanzania naomba waangalie vitu viwili, hilo deni na afya yangu, na naamini wao wakiamua wanaweza kunisafirisha mimi. Serikali pia ikiamua inaweza kunisafirisha. Hata wasanii wenzangu wakiamua wanaweza kunisafirisha nikaenda kutibiwa. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona anaweza kunisaidia, anaweza kusimama na mimi, mimi naomba afanye hivyo ili niweze kutimiza hela ambayo nadaiwa, niende zangu hospitali, na itakuwa wameniokoa sana, si mimi.
Wameokoa mpaka watoto wangu wasije kuwa watoto wa mitaani, wavuta bange, wanaingia kumavuta bange kwa sababu ya stress ambao wanaona mama kila siku anaumwa, hatuna chochote. Sometimes tunafika hatua tunalala njaa. Kwa hiyo yani sisi hapa ndo tumeisha, yani ndo mwisho hapa. Mtu anaingia kwa wauni huko, anaona pengine akivuta mabange huko akinywa mapombe ndo kama vile stress zitaondoka. Sasa mimi sitaki watoto wangu wafikie hivi, ndo nawategemea peke yao. Sitaki wafikie huko. Kwa hiyo kuto kufikia huko ni kwa ajili ya vitu viwili tu, mimi kukaa sawa, kupona na kulipwa kile kitu ambacho nakitegemea, pengine ndo hicho tu kinachoweza kunisaidia nikatengeneza maisha yangu upya, nikatoka hapa nilipo. Kwa Tanzania nahitaji msaada wenu, serikali nahitaji sana msaada wenu. Mama, najua unanijua, nimeshakaa na wewe chini ya mara tatu mamangu, na ulishawahi kunisaidia kwa moyo wako wote. Najua pengine watu waliongea vitu vingi vibaya, lakini naamini mtu yoyote anayetaka kumsaidia mtu kwanza anamwangalia mwenyewe, anaangalia matendo yake, anaangalia situation anazopitia. Kuna vitu viko wazi, mtu huna haja ya kuambiwa kwamba huyu ni mgonjwa, huyu anahitaji kitu, huyu ni maskini, viko wazi. Kwa hiyo mamangu, nakuomba, mimi nimerudi kwako, nimerudi kwako kama mwanao, kama ulivyoweza kujitolea mara ya kwanza, basi naomba na ili ulibebe mamangu, ulibebee deni langu kama mtoto wako, lifike mwisho, nisidhulumiwe. Mpaka sasa hivi inaniuma kila nikiona picha nilizopiga, kazi niliyoifanya bure kabisa, hata shilingi mpaka sasa hivi inaniumiza. Na inaniumiza pia nikiona wanangu kutwa wanashangaa, wanakutana na mimi hali tofauti. Sitaki na sina jinsi ya kufanya, lazima niwe nao tu. Usitaki kuwa kwenye hali kama hii. Natamani hata sasa hivi mimi niondoke, yani ili watoto wangu wawe na amani, waone nimeenda kutibiwa. Kwa hiyo nisaidie kwa ajili ya watoto wangu, nisaidie kwa ajili mimi ni mwanao, nisaidie kwa sababu hata mimi wanajitoa sana kwenye serikali. Nisaidie kama mimi nikiosha jamii kwenye taifa, natamani kurudi kufanya kazi zangu, natamani kutoa burudani, natamani kuwafundisha watu kupitia kazi zangu za sanaa, lakini wapi, siwezi. Nipo tu na miaka 4 sijafanya kazi. Naumia, naumia, kwa nini nashindwa? Lakini nashindwa kwa sababu viko vitu ambavyo vinanisababisha nishindwe. Afya yangu inanisababisha nishindwe kufanya kazi, kipato kinanisababishia nishindwe kufanya kazi. Kwa hiyo naomba sana msaada wako mama, na naomba sana msaada wenu wa Tanzania. Hiyo ni Watanzania wenzangu, najua hii ni mara ya pili mimi nasimama, nikijumlisha na marehemu Sajuki ni mara ya tatu tunasimama kuhitaji msaada wenu. Nahitaji msaada wenu kwa sababu mimi ukiona nimelala hapa unaweza kusema chochote, lakini kama unakuja kushinda na mimi kuanzia asubuhi mpaka usiku ndo unajua mateso nayopitia. Kwa hiyo mimi silii peke yangu, silii peke yangu, wanalia mama yangu, wananiangalia, wanalia watoto wangu, wanalia ndugu zangu, yani wote wanaumizwa na hii hali, lakini wanaishia kuniangalia tu, hawana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo hili jambo mimi nimelileta kwenu, haijalishi ninadhalilika kiasi gani, linaniuma kiasi gani kulifikisha kwenu, lakini uzima wangu ni muhimu sana kuliko hizo aibu na fedheha. Nipotelea mbali chochote watu watakachokiona kitakachowakwaza, sio baadhi ya ndugu zangu wala nani. Yaani mtu yoyote atakayekwazika mimi kusema hivi, basi ajue kabisa yeye aliwahi kunichangia, aliwahi kunihudumia, aliwahi kuishi na mimi. Lakini kama hajawahi kufanya kitu kama hiki, tafadhali aendelee na shughuli zake tu. Kama hajawahi kunichangia wala kunisaidia chochote kwenye maisha yake, usiongee chochote kuhusu mimi, kwa sababu huna ulichowahi kunisaidia wala hujui maisha yangu.
Lakini ungesogea kwenye maisha yangu ukajua ninavyoishi na ninayopitia, naamini usingekaa kwenye mtandao ukaongea, au ndugu wasingekaa vikao wakaongea, wengine wakaona labda pengine nawadhalilisha, wakati nikiwa naumwa niko peke yangu tu nateseka na wanangu. Umeona? Kwa hiyo hivyo yani niko tayari kwa chochote, lakini kikubwa nipate msaada wa kwenda India na kulipiwa deni langu, niwapeleke watoto wangu shule ambao bado wanataka kusoma hivyo.
Sawa, na mtu akihitaji kukusaidia ama anakupataje?
Haya, mimi natumia namba za simu ambazo ziko mbili. Naishi Tabata Barakuda, wengi wanawajua na huku kufika upati tabu. Kuna mtu mwingine anatamani kuniona. Ya, niko Tabata Barakuda, ukifika tu pale kuuliza watu wa pikipiki kwa Wastara basi unafika. Na namba zangu za simu ni 0768666113. 0768666113. Na ya Tigo ni 0713666113. 0713666113. Hizo ndo namba zangu, ukinipigia ukifanya chochote kwenye hizo simu basi unanipata.
Huyu ni Wastara Juma na tumezungumza naye hapa na umesikia mengi ambayo anayapitia, maswaibu ambayo ameyapata, lakini pia kwa ambaye utaguswa kumuona ama kumchangia, tayari amekujuza anaishi Tabata Barakuda na tayari namba zake za simu ameweza kuzitaja. Kubwa tu ni kuweza kupata ile pesa ambayo itamfikisha kufika kule India ili aweze kupata matibabu zaidi. Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada. Hii ni 69 Media na mimi ni Sami Baby. Endelea kutufuatilia, subscribe, comment, like na kushare. Mpaka wakati mwingine, bye bye.